Ukienda kwa kitabu ya Muhindi, yeye ni Muhindi. Ukienda kwa kitabu ya mzungu, anakuwa mzungu. Ukienda kwa kitabu ya Mwarabu, anakuwa Mwarabu. Hapo ndio mambo ya mwana wa Mungu kujitambulisha kwa dunia ilikuwa wazi. Ya mambo ya kujitambulisha kwa mwanadamu haikuwa yote ifanyike kwa muda moja, kuwa tuseme sasa Mwafrika leo ako na Yesu wake, mzungu pia ako na Yesu wake, Mwarabu pia. Ilikuwa inafanyika baada ya miaka 2000. Baada ya miaka 2000, uwepo ama uzito ama tuseme nguvu za Mungu zilikuwa zinatembelea dunia kupitia kwa hiyo. So wakati mwana wa Mungu alikuja, alirudi kama sasa mtu mweusi ambaye sasa hizi tunaweza kulinganisha na Oloo babu wetu wa kwanza ambaye alikuwa kule Misri ama Egypt. Huyu aliweza kutuonyesha kuwa yeye ndio yule yule Yesu ambaye alikuwa na wazungu, yeye ndio yule yule Muhammad alikuwa na Waarabu, yeye ndio yule yule Mkrishna alikuwa na Wahindi. Sasa amerudi hapa kwetu na ile nguvu ambayo alikuwa nazo huko ama mingi kukuja kutuongoza pia sisi turudi kwa maisha yetu na kwa ustaarabu wetu na kwa utamaduni wetu. Huyo Mungu wakati ameenda kwa Waarabu, ndio wale waliona kama ni mtume mmoja pekee, wakamuita Mtume Muhammad. Wakati hao wanafanya maombi zao, wanaomba sio kupitia kwa mambo ya God, si mambo ya kupitia kwa mambo ya Jesus na mambo ya nini. Utapata Mwarabu anaomba Mungu ya mababu yake kupitia huyo Mtume Muhammad. So wale wako na njia yao ya kuomba Allah, na kulingana na katiba ya Quran ambayo walipewa kitabu yao ya agano, wako sawa kuita jina la Allah ndio Mungu ambaye amemsimamia. So hiyo ikakawa sawa, nikawa Mwarabu amesetiwa free, yani amekuwa huru sana kwa maisha yake, sababu ameungana na Mungu ya mababu yake na amepata jina ya Mungu yake. Baba Mungu Baba akatuma kijana yake ambaye anaitwa Yesu Kristo, akachukua jina ya mzungu ambaye akaenda kutoa nao mzungu kwa mashida. Ndio maana wakati amefika kwa mzungu na jina ya Yesu Kristo, sasa mzungu anapewa mambo ya maombi ya mababu zake. Ndio maana unaona pale Mungu anajiita God of Abraham, Isaac na Jacobo. Ni Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, yaani ni Mungu ya mababu ya wale kupitia kwa yule Adam ambaye imeandikwa kwa Biblia kuwa ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kwao.
Audio Jungle.
Ndugu na marafiki mnaofuatilia vipindi vinavyopita hapa kwenye chaneli yenu UMUNTU TV, karibu tena sana kwa siku ya leo tuweze kuangazia kipindi hiki kinaitwa Mtu Aishi. Tuko na mgeni anataka kutueleza kuhusu imani ya watu weusi kuanzia kitambo hadi siku ya leo, tukigusia sana sana imani zilizoko za mataifa zingine. Karibu sana ndugu yetu, ujieleze we nani na utueleze kuhusu imani tulizonazo. Karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Kwa majina naitwa Magero Asa Rateng. Mimi ni mwanzilishi wa Tau Africa Organization ambayo ilikuwa ni changamoto yenye tulianza tukiwa tumeungana Waafrika wote. Hiyo muda tulianza kuongea na Waafrika wenzetu kwa zile mambo ambazo zinatufanya hapa Afrika, na ndio tukagundua kuna involvement ya mambo ya kidini na mambo ya waumini. Tulipata kuwa Mwafrika alichanganyikiwa kupitia njia mingi ambazo aliletewa kufuata mambo za maombi. Tukiongea leo, tulikuja tukapata kuna wana wa Mungu ambayo walikuja waliletwa kwa dunia na kila mmoja alipewa njia ya kufika kwa Mungu ya mababu zake. Kupitia kwa hii information na hii knowledge ambayo tumepata kuwa mwana wa Mungu ambaye ni Muhindi ambaye anaitwa katika Biblia kama Jafeth, yeye alipewa njia ya kurudi kwa mababu zake yenye ambaye tunaitwa sasa ni mambo ya Hinduism. Hinduism iko na taratibu ya kurudisha mtu Muhindi kurudi kwa mababu zake. Sasa hiyo ndio vile wanafanya maombi zao na wako na utamaduni zao kupitia zile vitu ambazo mwana wa Mungu Oloo aliwaletea. So ukiangalia vile Wahindi wanafanya mambo zao Hakuna mahali wanapatana ama wanahusiana na wenzao wazungu ama Waarabu ama Waafrika. Ile jinsi wanafanya maombi zao ni pure kwa Wahindi, wanaongea lugha zao, wanaomba Mungu ya mababu zao na wanafanya kila kitu kidunia yao ya Wahindi. Hata kila kitu ambayo wanajaribu kupea dunia inalingana na hiyo culture ya Wahindi. Wakati huyo mwana wa Mungu alitoka kwa Wahindi kuwapea hiyo salvation ya kuwarudisha kwa babu yao, alipotea na akapatikana tena kwa wana wa Ham ambao wanaitwa Waarabu kwa sasa hivi. Hao Waarabu ambao sasa hivi wako na dini ya Kiislamu walitembelewa na mwana wa Mungu akiwa kwa sura yao, akiwa anawafanana kabisa, na alikuwa amewaambiwa kuwa anapeleka barua huko kwa kuonyeshana kuwa Mungu muumba ni mmoja. Ikafika wakati watu wana wa Ham walijenga hiyo mambo yao ya ustaarabu yao, wakapata mambo ya mababu hapo ndani, wakapata mambo ya utamaduni yao hapo ndani, wakapata mambo zote za culture zao hapo ndani. So ilikuwa ni rahisi kwa mtu Mwarabu kurudi kwa Mungu ya mababu zake kulingana na maktaba ya vile Mungu alikuwa anatembelea dunia. Baada ya hiyo, huyo mwana wa Mungu mmoja alipotea kwa Waarabu, akaenda akapatikana, akazaliwa mahali kunaitwa Bethlehem ama Israel. After kuzaliwa pale Israel, ambaye hiyo time ilikuwa ni Afrika, Ethiopia kwetu, alikuja kutoa shida ya wana wa Shem ambao ni wazungu kwa sasa. Akaenda huko akaitwa jina la Yesu Kristo. Wakati aliitwa jina la Yesu Kristo, huyo aliweza kuunganisha wazungu ama wana wa Israeli kupitia Biblia ama kupitia ile utamaduni ya mababu zao, na wakaunganisha na wamungu na wakaunganisha na wamungu za mababu zao, akawarudishia culture yao, mambo zao na lugha zao na kila utamaduni, kila kitu ambaye mzungu anafanya sasa anafanya kama mzungu, mtu ambaye ako na ukuu wake. Kupitia hapo mwana wa Mungu aliwapotelea na akawaambia anaenda kwa baba yake, lakini atarudi kwa dunia ya mwisho. Wakati dunia ilikuwa sasa inaanza inaelekea kuisha hiyo dunia ya hiyo time, kwa sababu dunia inaisha age ikiingia age ingine. Wakati hii msimu wa hiyo time ilikuwa inaisha, mwana wa Mungu alikuwa anarudi, na kulingana na vile Bible yao imeandika, alikuwa anarudi kama Mwafrika, na alikuwa anarudi ka East Africa, mahali hapo bahari iko, mahali kuna hizo milima tatu za mwezi, mahali ambayo uumbaji ilianza, na tena ni mahali ambao tributaries za River Nile zinaanzia, na hapo ndio maisha ya mtu mweusi wa kwanza ilianza pale Gono, mahali kunaitwa Nile Valley Civilization. Wakati huyu mwana wa Mungu alirudi kwa dunia, alirudi katika the years of 1982 or around there. Hapo alikuja kama the age of pieces, ambaye ni miaka 2000 tangu huyo Yesu wa Shem atoke kwa dunia. Na ni vile ilisemekana kuwa kabla hiyo msimu iishe, kabla hiyo age ikuwe imeisha, atakuwa amesharudi. Ndio sasa ikifika 1980 something, unapata huyo mwana wa Mungu alikuwa amepatikana kwa Waafrika. Hiyo muda alipatikana kwa Waafrika, Afrika ilikuwa imeshatekwa nyara na wageni, yaani wenzetu ambao walikuwa wameshatembelewa na huyo Mungu awali, walichukua hiyo mambo yao vile walipelekewa na wakarudi nayo hapa kwetu na wakatuchanganya nayo. By the time huyu mwana wa Mungu alikuwa anafika kwa Afrika, alipata kama watu wa Japheth wameshaleta imani yao, watu wa Shem wameshaleta imani yao, na watu wa Japheth pia wako na imani yao hapa ndani. Sasa ilikuwa ngumu sana kwa Waafrika kujenga imani yao kwa huyu mwana wa Mungu ambaye alikuwa amerudi kututembelea. Ikawa kwanza lazima kwanza tupige vita, tutoke kwa mikono za wageni wetu, ndio tuanze kujua vile tutaenda kuendesha mambo yetu ya kujenga imani yetu kupitia kwa mwana wa Mungu ambaye ametutembelea. Ndiposa huyo mwana wa Mungu alijaribu juu chini, akaingia kwa vita za Mau Mau, vita za misituni, na akasaidia wale Waafrika ambao walikuwa Wadogo tu na wana silaha, aliwasaidia kupitia miujiza za Baba Mungu Baba, na waliweza kushinda wazungu. Wakati walishinda wazungu, wazungu walisema watatupea uhuru ya kuweka bendera yetu na kuimba national anthem yetu na kuweka serikali yetu. Hapo ndio sasa tungeanza kutembea mwendo yetu ya Waafrika. Lakini kupitia kwa ile kupotea ambayo tulikuwa tumepotea muda mrefu sana, tena tulikuwa kwenye njaa mingi sana. Hiyo ilifanya hatukuangalia ile utukufu tulipewa na wazungu ama freedom ambayo tulipewa ndio tuanze kukaa kivyetu. So wale wenzetu ambayo walikuwa viongozi wetu wa kwanza walikuwa na njaa, na hiyo njaa ilifanya wakadivert pesa zote ama resources zetu za sovereignty zenye zingetuweka tukue huru, wakadivert ikawa ni mambo za loans na ni mambo za kupotelea kwenye ufisadi. Kwa hivyo tukawa tunabaki kwa serikali ambayo haitutambui na haitupei muda ya kujitambua kama weusi. Tukabaki bado tuko kwa ile shida ambayo tulikuwa nayo kabla mzungu atoke huko. So tukakuja tukakimbia polepole, tukajaribu kutofautisha dhidi ya hii imani yetu ya Waafrika ya mababu zetu na zile imani za wageni ambazo tulikuwa ndani. Tumekuwa kwa imani za wageni kwa muda mrefu na tumefunzwa hizo mambo mingi sana. Kama mimi nimepitishwa kwa mambo ya Bible, nimefunzwa Bible, nikasoma eschatology, nimesoma theology, nimesoma mambo mengi ya Bible sana. Nikakuwa na Waislamu wenzangu, tumesoma na wao kwa shule moja, nikasoma Quran, nimejua Quran kabisa kwa undani. Nikawa nasoma tena na Wahindi wenzangu, nikajua hiyo Bhagavad Gita inasema nini. Kwa hiyo yote nilikuwa nasoma, nilikuwa napata mwana wa Mungu mmoja ambaye anafanana ndani ya kila kitabu, lakini ukienda kwa kitabu ya Muhindi, yeye ni Muhindi. Ukienda kwa kitabu ya mzungu, anakuwa mzungu. Ukienda kwa kitabu ya Mwarabu, anakuwa Mwarabu. Hapo ndio mambo ya mwana wa Mungu kujitambulisha kwa dunia ilikuwa wazi. Sasa hai ya mambo ya kujitambulisha kwa binadamu haikuwa yote ifanyike kwa muda moja, kuwa tuseme sasa Mwafrika leo ako na Yesu wake, mzungu pia ako na Yesu wake, Mwarabu pia. Ilikuwa inafanyika baada ya miaka 2000. Baada ya miaka 2000 uwepo ama uzito ama tuseme nguvu za Mungu zilikuwa zinatembelea dunia kupitia kwa hiyo configuration ya the Son of God. So wakati mwana wa Mungu alikuja, alirudi kama sasa mtu mweusi ambaye sasa hizi tunaweza kulinganisha na Oloo babu wetu wa kwanza ambaye alikuwa kule Misri ama Egypt. Huyu aliweza kutuonyesha kuwa yeye ndio yule yule Yesu ambaye alikuwa na wazungu, yeye ndio yule yule Muhammad alikuwa na Waarabu, yeye ndio yule yule Mkrishna alikuwa na Wahindi. Sasa amerudi hapa kwetu na ile nguvu ambayo alikuwa nazo huko ama mingi kukuja kutuongoza pia sisi turudi kwa maisha yetu na kwa ustaarabu wetu na kwa utamaduni wetu. Hapo ndio tulikuja tukaanza kugundua kuwa Mwafrika tulipewa jina tofauti kupitia hizo dini za watu. Mwafrika tulipewa maisha tofauti, hata vyakula ambavyo tunakula ni tofauti sana. Tulipewa hata hii maisha unaona ya familia yetu, ya ndoa, ya nyumba, kila kitu ilibadilika. So wakati huyu mwana wa Mungu alikuja kwetu na akatuelezea hii mambo yote na akatufunza, tukaanza kujua kwamba hatufai kujiita majina za wageni. Hatufai kuhusiana na maisha yetu kulingana na vile wageni walikuja wakatupea maisha ya fake, ile ambayo ya make sense. So tukakuja tukafuatilia huyu mwana wa Mungu, ni vipi anaweza kuprovia Waafrika ama ni vipi tunaweza kuconfirm kama Waafrika kuwa pia sisi tumepata jina ambayo tunaweza ita mbele ya Mwenyezi Mungu na tupate zile msaada ambazo wengine wanapata. Kulingana na vile mzungu alikuwa amekuja kwa Afrika ama Mwarabu ama Mhindi, hawa watu waligundua siri moja ya Mwafrika kuwa tuko na uhusiano na babu wetu wa kwanza ambaye anaitwa Oloo. Hiyo time ambayo mzungu ama Mhindi au Mwarabu walikuwa wanagundua hiyo kitu, hao hawakuwa na njia yote ya kuomba, hawakuwa wanafanya mambo ya maombi, walikuwa wanaishi maisha ya kawaida ambayo ilileta mambo ya madhambi mingi katika nchi yao. Ndio hadi ikafika wakati Mungu Mwenyezi Muumba alizamisha hiyo dunia yao kupitia hizo madhambi walikuwa nazo. Ndio after hiyo flood ambayo wameandika flood of Noah, wakati hiyo safina yao ilikuwa inarudi chini, ndio wanakuja napata kuwa Mwafrika hakuwa amezama na hiyo maji. Afrika mzima ilikuwa inaendelea na utamaduni na civilization yetu na ustaarabu, na tulikuwa tunajenga vizuri. Ndio hapa wakaanza kuingia kwetu. Sasa mtu wa kwanza alikuja kwetu alikuwa anaitwa Ham, ni mtoto mmoja, mtoto wa ole Noah ambaye alitoka kwa safina. Alipata kama Pale kwetu Misri tuko na kitu inaitwa civilization ambayo iko juu kabisa. Tumewasha moto kubwa sana, moshi inafika mpaka kule kwa mawingu. Sasa wakati wale wako kwenye safina juu, maji bado iko juu, wanaona mali moto moshi inatokelezea. Sasa wanajiuliza, kwani dunia yote haikuzama? Ndio wakati hiyo meli yao ilifika pale kwa mountain ya Ararat, huyo au watoto wa Noa wakatokelezea na wakaanza kuenda kila mahali anaenda sasa. Sasa ukapata yule mwana wa Noa ambaye alikuwa anaitwa Jafeth, yeye ndiye alienda east huko akaanza makabila ya Wahindi wote. Ukiangalia hiyo kabila ya Wahindi, tuko na Wachina ni Wahindi, wa Japan ni Wahindi, wa Korea ni Wahindi, wa South Korea ni Wahindi, wa Taiwan ni Wahindi. So wakuja wakatengeneza familia mikubwa na wakawa wakajigawa, wakawa na kabila mingi ndani ya hiyo Wahindi hiyo. So hiyo ni kingdom ya Jafeth. Ndio maana wakati alikuwa anaenda kutembelewa ama kurudishwa nyuma kwa mababu zao, baba alienda pale kama Muhindi na akajiita Melchizedek, ama kwa jina ya wale inaitwa Krishna.
Baba mgani?
Baba Ondeto Wir Winji ambaye ni Oloo babu wetu wa kwanza, yeye ndiye alitokelezea, yeye ndiye alikuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu kurudisha binadamu back to mahali walikuwa na Mungu, ile uwepo yao na Mungu wa kwanza. Kwa sababu wakati Mungu aliumba dunia, kila kitu kilikuwa sawa, binadamu maisha yetu ilikuwa sawa, wanyama wote walikuwa sawa, mpaka wakati tulikuja tukatoka kwa uwepo wa Mungu. So wakati tulitoka kwa uwepo wa Mungu, tulienda tukapata maisha ngumu sana kule, ndio tukalilia Mungu. Na vile kupitia vile tulililia Mungu, yule Mungu ambaye aliumba babu wetu Oloo alimwambia kuwa Oloo, wewe ndio umefanya mbinguni ikatawanyika na malaika wakajigawa. Sasa maisha imekuwa ngumu kwa dunia. Sasa ni wewe tu bado nitakutuma uende urudishe hao watu hapa wenye wataamini kwako. Ndio maana akienda kwa Muhindi, yule ambaye anamwamini anarudi anakuwa Mungu, anakuwa pamoja na Mungu ya mababu yao. Akienda kwa Mwarabu, yule mwenye anamwamini anakuja anarudi kuomba Mungu ya babu yao na anapewa maisha. Yule mwenye anamwamini kwa wazungu pia anawaokoa kupitia kwa ile dhambi ya kuuana, warudi kwa Mungu wao.
Ina maana kwa kifupi, kama tujaendelea, samahani ni kufupisha kidogo. Watu wamejua kuomba, wenye wamejiingiza kwa Kiarabu wanaomba Allahu, wenye wamejiingiza kwa Kizungu wanaomba God. Sasa sisi hapa katika Afrika tumuombe nani?
Asante sana, swali nzuri sana. Waafrika tumekuwa tukichanganyikiwa kuanzia wageni waingie kwetu mpaka leo, kwa sababu tunaomba miungu ambazo sio miungu ambao tunafaa kuomba.
Mhm.
Mungu anaitwa Mungu wa mababu, Mungu God of the ancestors. So wakati Mungu wa mababu wetu alienda kwa watoto wake ambaye ni Wahindi, alienda akiwa anafanana na wao na wakawachia utamaduni, yaani imani ambayo inasaidia wale kuungana na mababu zao ambayo wanaita Hinduism. So ndani ya Hinduism hawaombi God, hawaombi Muhammad, hawaombi nani, hawaombi Allah. Unapata kuna jina ambayo wako nayo pale ndani inaitwa Krishna. Krishna inamaanisha kwa Wahindi consciousness, yani bure bila kitu. Ni ile roho ya ndani ya Mungu ambayo imekuja kuwatembelea. So inawapea nguvu kwa sababu ni lugha yao na iko na maana kwa matendo yao na kwa elimu yao. So ukienda kwa Waarabu, Waarabu pia walitembelewa na Mungu same same yule Mungu mmoja. Huyo Mungu wakati ameenda kwa Waarabu, ndio wale waliona kama ni mtume mmoja pekee, wakamuita Mtume Muhammad. Wakati hao wanafanya maombi zao, wanaomba sio kupitia kwa mambo ya God, si mambo ya kupitia kwa mambo ya Jesus na mambo ya nini. Utapata Mwarabu anaomba Mungu ya mababu yake kupitia huyo Mtume Muhammad. So wale wako na njia yao ya kuomba Allah, na kulingana na katiba ya Quran ambayo walipewa kitabu yao ya agano, wako sawa kuita jina la Allah ndio Mungu ambaye amemsimamia. So hiyo ikakawa sawa, nikawa Mwarabu amesetiwa free, yani amekuwa huru sana kwa maisha yake, sababu ameungana na Mungu ya mababu yake na amepata jina ya Mungu yake. Tukirudi huku kwa Mwafrika ama ukifika pale kwa mzungu, unapata pia mzungu alikuwa ametapakaa, alikuwa hana stori ya maombi, alikuwa hajui hata mambo ya Mungu, lakini wakati alikuja kaona kuwa kuna vile Unaweza rudi kwa ile ubinadamu wako original, na ni hiyo ni mambo ya kupitia kwa Mungu pekee. Ndio wakaanza kutafuta mambo ya Mungu ili warudishe wakwe kwa ile uwepo yao ya kitambo. Hapo ndio wakaomba ile maombi ya the Lord's Prayer, kuwa Baba wao ambaye ako mbinguni awakubalie awarudishe pale kwa kiti cha enzi. Ndio bosa wakatuma Baba Mungu Baba akatuma kijana yake ambaye anaitwa Yesu Kristo, akachukua jina ya mzungu ambaye akaenda kutoa nao mzungu kwa mashida. Ndio maana wakati amefika kwa mzungu na jina ya Yesu Kristo, sasa mzungu anapewa mambo ya maombi ya mababu zake. Ndio maana unaona pale Mungu anajiita God of Abraham, Isaac na Jacobo. Ni Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, yaani ni Mungu ya mababu ya wale kupitia kwa yule Adam ambaye imeandikwa kwa Biblia kuwa ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kwao. So mzungu wakati anaomba anatumia the word God kwa sababu ndiye alipewa na hiyo historia yao na hiyo utamaduni yao na hiyo Biblia yao iliwapea the word God, na ndio wakakuja akajitolea kwao, anawaambia akaliita Yesu. So ukirudi pale kwa Afrika, sisi umepata kama tuko na shida kubwa sana. Upande wa Afrika, yani a section of Africans wako ndani ya imani ya Wahindi. Hao ndio wananyoa nywele, wanawacha kidogo hapa nyuma, wanajiita Hare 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 Krishna Hare Rama, wanatembea kwa tao na kupiga makelele hizo zaidi. Unapata tena Waafrika wenyewe, a section of Africans, hao ndio wako ndani ya mosquito wanaomba kama Waarabu. Unapata Mwafrika sasa haitwi jina ya Kiafrika, anaita jina ya Kiarabu juu anaingia ndani ya msikiti na anaamini ile imani ya Waarabu. So unapata inakuwa ngumu sana Mwafrika kupata baraka zake juu bado hajajua kujiomba. Unapata Mwafrika same same moja ndio section yao wako ndani ya kanisa, wanapiga suti na wanatafuta hiyo mambo ya wazungu kupaya Waafrika wenzao. So unapata hakuna maombi yule Mwafrika anafanya ya kiukweli ambaye inafika kwa kiti cha enzi ya Mungu ya mababu zetu. Tukitaka kujua jinsi ya Mwafrika vile anafaa kuomba, wakati Oloo babu yetu aliumbwa na kwa dunia, Mungu alimpea lugha ambaye atakuwa anatumia kuzungumuza na wanyama, kuzungumuza na malaika na kuongea na Mungu wa mababu zake. So hiyo maneno yote ilipotea mpaka tena tukarudi tukapata huyo mwana Mungu wakati alirudi Afrika. Wakati alirudi Afrika sasa, kama sasa Mungu wa mababu yetu ambaye tunaita ni Oloo ama kwa jina ya yenye imejulikana ni Ondeto, sababu alirudi kwa kila kabila yote ya Afrika na akawacha msingi kwa kila kabila ambayo saizi tunajua kuwa ni mtu yule mmoja mmoja ambaye ametembelea. Alituletea njia mpya ya kufanya maombi. Alituletea kitabu ya Agano ambayo inatuunganisha sisi kama Waafrika wote tukuje tuongee lugha moja. Hiyo kitabu kinaitwa Sulwe ama Nyota Takatifu. Hiyo kitabu inaongea uumbaji wa dunia kutokea kwa dunia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka mwisho ya kila kitu. Kwa saizi hiyo kitabu inatuambia tuko katika dunia ya 8 kwa sababu tumetoka kwa dunia ya 7 ambayo iliharibiwa na maji.
Katika ya Oloo na Ondeto tutumie jina gani katika maombi?
Oloo ni jina ya babu ya Waafrika wote ambaye aliumbwa kwanza kwa ufanano wa Mungu. Huyu wakati alikuwa ameumbwa, Mungu aliambia viumbe vyote na hata viumbe vya mbinguni, malaika na wale wote ambao walikuwa kwa hiyo time. Mungu aliwaambia wachukue majina zao kupitia kwa mwili ya Oloo. Kumaanisha walikuwa sasa waanze kupata maisha kupitia kwa ule babu wetu Oloo. Wale ambayo walikataa kuchukua hizi majina kupitia kwa Oloo ndio walitolewa kwa mbinguni ama kwa hiyo amenti, ndio wakakuwa sasa ndio sasa dunia inawaita fallen angels ama shetani na nguvu yake. Juu walikataa kuchukua majina kwa ile mwili ya ule babu yetu Oloo. Sasa wakati Oloo alishapewa maisha kwa dunia, akawa sasa ni binadamu. Alikuwa ni binadamu ambaye ni Mungu na ni binadamu. Ndio hapo ndio maana mahali tunapata ile neno ya mtu. Mtu ni neno ya Bantu kugawa maneno mbili ya Mungu na mtu ikiwa kitu moja. So Mwafrika alikuwa na hiyo uwepo ya Mungu ndani yake, ndio akakuja akakuwa na hiyo umuntu, ubuntu, ikakuwa hiyo system yote ilikuwa ndani yake. So wakati Oloo alipotea, Waafrika na sisi tulipotea. Wakati Oloo alikuwa anarudi, alikuwa analeta jina mpya ambaye tutafika nayo sasa kwa kiti cha enzi ya Mungu ya babu yetu. Ndio sasa akakuja akaitwa Ondeto Wir Winji. Ondeto ni neno ambayo inamaanisha neno. Ni Ndeto is a word that means word. So kama ndeto ni neno, ni neno ambayo ilikuwa siku ya kwanza, ikawa mtu, ikahusiana na watu na ikuja ikakuwa mwenye hii dunia. So Ndeto, Oloo alikuwa anarudi na jina ya Ndeto kutuonyesha kuwa ile neno la kwanza liliumba mtu ndio imerudi tena. So Ndeto, Wir ni mtu kitu ambaye imeenda na ikazunguka dunia na ikarudi. So Ndeto akiwa kwa Wahindi anaitwa Krishna. Ndeto akiwa kwa Waarabu anaitwa Muhammad. Ndeto akiwa kwa Mzungu anaitwa Yesu. Ndeto sasa akiwa kwa Waafrika anaitwa Ondeto. Sasa Ondeto ni hiyo sasa, ni mtu amechukua hiyo neno akawa ndio hiyo neno. Ndio pale kwa Biblia tunasoma John chapter 1 verse 1 kuwa kulikuwa na neno, neno likakuwa mtu. Ndio sasa Ondeto alikuja, yeye sasa alikuja na akakawa yeye ndio hiyo Ndeto, na akatuambia kuanzia leo muombeni Mungu ya mababu yetu kupitia kwangu. Kumaanisha leo Mwafrika akiomba, akitaka kuita jina ya mwana wa Mungu ama yule ambaye ametakazwa kuwa amekuja kutupea ukombozi wetu, ni jina ya Ondeto. Mwafrika akitaka kuomba kupitia kwa mababu zake, mahali sasa anaenda kuongea na utamaduni na dunia, anaenda kuomba, anatumia jina ya Oloo. Kumaanisha kuna wakati nitakuwa naongea na Waafrika natumia jina ya Oloo, na kuna wakati nitakuwa naongea na Waafrika natumia jina ya Ondeto. Ni jina moja, inamaanisha Ondeto ni wakati amekuja kama mwana, amekuja kuleta ukombozi wa watu weusi na kwa dunia mzima. Oloo ni yule babu wa kwanza weusi wote pale Misri. Science wakati walikuwa wanafanya historia, walikuwa wanafanya research ya historia, wakapata creation yote ilianza hapo Misri. Kila kitu ambayo iko pale Misri inaonyesha vile Waafrika walianza maisha kwa hii dunia. So hiyo civilization yote na hiyo ustaarabu na hiyo maisha yote ilikuwa imeanza na jina ya Oloo. Oloo ndiye alikuwa muumba wa kwanza, na yeye hiyo time tulikuwa kwa Misri hatukuwa na kabila yote, tulikuwa tunaongea lugha moja ambayo inaitwa lugha ya Achol. Hiyo lugha sasa hivi imebaki na Wajaluo wengine kidogo, ninaweza kutegemea na inaweza kupotea. So kwa sasa hivi tuko na jina ambayo imeteuliwa, jina ambayo imeshatakazwa na jina ambayo imepiga vita ya Maumau, vita ya msituni, vita ya mzungu. Hiyo jina ikatoboa na ikakuwa kwa kiti cha enzi ya Mwenyezi Mungu ya mababu zetu, jina inaitwa Ondeto. Hiyo jina iko na nguvu kushinda kiwango. Hiyo jina ndio iko na nguvu sahihi kwa kila kitu ambayo tunaweza ongea zote. Tunataka tueleze Waafrika wenzetu. Saa hizi ukitaka kufanya maombi ambayo inasikika ama maombi ambayo inakurudishia majibu, tumia jina ya Ondeto. Hiyo ni jina ambayo mzungu anasema Yesu, Muhindi anasema Muhammad, na Mwarabu anasema Muhindi anasema Krishna, na Mwarabu anasema Muhammad. Sisi tukiita jina ya Ondeto unapata kitu ambayo unataka hapo na hapo. Ukiita jina ya Oloo unaungana na Mungu ya mababu yako hapo na hapo. Ndio Musa, Mungu wa mababu ya wazungu, aliwaambia natuma mwana wangu hapo na jina ya Yesu Kristo. Yoyote ambaye atamwamini akiniomba kitu kupitia kwa jina yake atapata. Hiyo ndiyo siri ambayo imekuja kwa Ondeto kwa Afrika. Sasa hivi Afrika wamekuwa wakiomba kupitia kwa majina tofauti tofauti mingi, majina fani. Unapata mwingine anaomba kwa jina ya Muhammad, jina ya Yesu, jina ya sijui Krishna, jina ya mababu sijui gani, jina ya sijui vitu gani. Mungu ya mababu yetu anaitwa Oloo. Akikuja na jina ya ukombozi ambaye anatukomboa nao tunaita Ondeto. Hii neno inafaa ifikie Waafrika na wafanye test. Hii Ondeto wakati alikuja kwa Afrika aligunduliwa aje? Ondeto hakukuja ndani ya kanisa. Ondeto hakukuja ndani ya msikiti ama kutuweka tukue na njia fulani. Ondeto alikuja kama freedom fighter, yani mshujaa ambayo amekuja kupigania uhuru na ustaarabu ya watu weusi, kuturudisha wote kwa boma yetu ya Oloo. Wakati alikuja hapo na akatupata na hii maisha yenye walikuwa wameshatutapeli, ndio hapo akaingizwa ndani ya Catholic, juu alikuwa bado ni miango, akaingizwa ndani ya Catholic. Watu wa Catholic wale wakati waligundua kuwa wako na yule mwenye siri ndani yao, kuwa Yesu ambaye alikuwa anaomba shauri ndani yao, walichanganyikiwa na Ondeto akatoka na watu wapo ndani, akawaambia kaeni hapa kwa mguu ya mama yangu mpaka nikuje nijenge boma yangu ya weusi.
Hapo mguu ya mama yake ndio kanaitwa Legion Maria. Ndio sasa watu wa Legion walibaki pale wanaabudu Ondeto kama Yesu Mesia kule. Ndio Yesu anatoka ndani ya Legion Maria, anaanza kitu inaitwa Yekomchier, anasema sasa mweusi tunarudi nyumbani kwetu, tumepiga boma yetu. Ndio kikongo tuko nayo pale, ndio kitabu tuko nayo hapa, ndio sheria tuko nayo Afrika dunia, na ndio pesa mpya imeanza kufanya kazi.
Sawa, asante sana. Kwa kuomba Ondeto Wir Winji, mtu afanye aje? Aombe akiwa amefunga macho namna Wakristo wanafanya? Utofauti uko wapi katika kuomba ili mtu apate majibu kama ambavyo umesema?
Okay, asante sana kwa hiyo swali, sababu Afrika wanafaa kujua hayo. Ukienda kwa mwana wa Mungu ambaye anaitwa Krishna, yeye alitumwa kwa wana wa Wahindi. Jinsi wanafanya maombi yao ni unique kwa hiyo culture yao. Hawafanyi maombi jinsi Mwarabu anafanya maombi, ama jinsi mzungu anafanya maombi, ama jinsi Mwafrika alikuwa anaomba maombi zake. Kumaanisha sisi wakati Ondeto amekuja kwetu, hatuombi jinsi mzungu anaomba. Ukileta mambo ya tuombe kama tumefunga macho, hiyo ni system ya mzungu. Ukisema tuombe tukipiga magoti chini, tukiweka kichwa chini, hiyo ni system ya Mwarabu. Ukisema tuombe tukifanya tendi yare yare yare, ni system ya Mwarabu. Sisi tunaongea na Mungu ya mababu yetu vile tunaongea na wewe hivi. Hatuna mambo ya kufunga macho, hatuna mambo ya kupiga magoti, hatuna mambo ya kufuatilia. Tunaongea na Mungu ya mababu yetu vile jinsi na kuongelesha sasa hivi. Na ukitaka kuona hiyo kitu inafanya kazi, ukitaka kuongea na babu zako, usiende kupiga kelele, chagua kitu kimoja, enda kwa Ondeto, mwambie baba, wewe ndio mwana wa Mungu kwa watu weusi. Umekuja ukiwa unafanana na sisi na umesema unakuja kutukomboa kwa hii shida tuko nayo. Mimi shida yangu ni hii na hii na hii na hii, nataka unisaidie, nataka unisaidie ndio nikuje nikajue wewe ni babu yangu. Utaona kitu ikifanyika haraka. So sisi tunazungumza na Mungu kupitia mazungumzo ya kawaida kama vile tunakuongelesha hivi.
Asante sana, tunashukuru kwa kipindi hiki ambacho umetupea kwa siku ya leo. Tuwekee nambari ya simu, mtu akitaka kujua mengi kuhusu hayo aweze kukuuliza na umpe majibu yaliyo sahihi.
Sisi tunaitwa revolutionaries ambao wamekuja kusaidia mambo ya Ondeto ifike kwa Afrika wote, na zile vitu mzuri zote aliletea weusi. Kwa sababu kupitia kwa hii maneno ya Ondeto tumepata tunaweza rudisha ustaarabu wetu, civilization yetu, glory yetu na vitu zetu zote na mali yetu irudi ikue kwa ukuu yetu. So sisi tunaungananga siku ya Monday, siku ya Ijumaa. Tunakuja pamoja, tunaongea mambo ya Afrika.
Ni Jumatatu.
Jumatatu tunaongea mambo ya Afrika, vile tunaweza toka kwa hii shida ambazo tuko zenye wazungu wametuweka. So kwa kupitia mambo ya hewa tunapatikana kwa namba ya simu ya 0725646331. Kuna namba nyingine bado ya 0101646331. Kuna namba ya Safaricom ambayo bado tunatupata nayo 0702 896 986 137. Hizo ni namba ambazo ukipiga utapata kuelezewa hizi mambo kwa undani.
Asante sana.